Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over. Leo ni siku nyingine tunakutana kwenye channel yetu kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu beti. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza unakutana na video hii, basi ni kusi kabisa subscribe hapo, like, comment na kushare, tuwe pamoja. Leo nataka nikuelekeze jambo moja la msingi sana ambalo litakusaidia wewe kupata mikeka yako ya uhakika kabisa. Unajua mikeka huwa inachanika, mbinu kuna wakati huwa zinakataa, basi tunakuwa tunashare mbinu mbalimbali za watu mbalimbali za wataalamu mbalimbali, ili mradi tu tuweze mikeka yetu kutiki. Moja kwa moja nenda kwenye Google pale. Ukishaenda kwenye Google moja kwa moja utaandika neno hila hapa. Andika neno hila hapa kwenye Google. Andika neno hila hapa kwenye Google yako, Prima Tips. Prima Tips. Ukishaandika hapo utakliki. Yaweza kuwa ulishawahi kukutana na Prima hii. Hii Prima Tips hii ipo hata kwenye app, unaweza ukaingia kwenye Google Play, kwenye Google Store pia ukaidownload, inapatikana kabisa kule, lakini ni vizuri tutumie hii ya ambayo inapatikana kwenye website. Baada hapo itakuja hii hapa. Baada ya kuja hapo utakliki. Ukisha kliki itafunguka kama hivyo. Ikishafunguka kama hivi bwana, nataka nikuelekeze jambo moja la msingi sana hapa. Kwanza ikishafunguka tu moja kwa moja, hapa kuna mikeka. Hii yote ni mikeka na matokeo yake, lakini mikeka hii hapa kama jinsi unavyoiona hapa ya imechanika sana, mikeka imechanika sana, mikeka imechanika sana, hii yote imechanika. Yaani utabiri unaonekana ni mbovu kabisa, utabiri unaonekana ni mbovu. Pia kuna mikeka ambayo inafuata mbele, kwa mfano kama leo kuna Bandari na Nairobi, kuna hizi hapa, hizi mechi za Kenya hizi. Okay, mimi nadhani hapa sio sehemu ambayo nataka nikuelekeze. Baada ya hapa kutoka tu utabonyeza maeneo, utabonyeza hapa, utabonyeza hapo, utakliki hapo. Baada ya kufunguka pia hapa utakutana na mikeka mingine kama hii hapa. Hii mikeka hii pia, hii ni mikeka hii hapa, hii ni mikeka hii yote unayoiona, na tayari mkeka mmoja hapo ulisha win. Mkeka mmoja huu hapo ulisha win ambao ni Paris. Lakini hii mikeka tuachane nayo, sio jukumu letu. Hii yote ni mikeka. Ya alama nyekundu hizo tumelose, lakini alama za kijani tunakuwa tumewin. Mikeka iko hapo, pia unaweza ukachagua mikeka yote, lakini hapa sio lengo la kukufundisha mimi. Baada ya hapo utakuja hapa, utabonyeza hapo. Ukibonyeza hapo njoo moja kwa moja hapa walipoandika feed. Baada ya kubonyeza hapo feed, okay, zitakuja hizi hapa sasa. Hii ndiyo lengo letu la leo. Ukishafika hapa, kuna hawa watu. Hawa watu bwana wanajitahidi sana kufanya mikeka yako kuwa imara, na utakapofungua tu hapa kwenye tips feed, mtu wa kwanza huyu ni mtu wa kwanza. Huyu kwa nini amewekwa kuwa wa kwanza? Ni kwa sababu mikeka yake asilimia kubwa inatoa, na ndio maana amekaa kuwa wa kwanza. Alafu huyu ni wa pili. Baada huyu kuwa wa pili, lakini kumbuka huyu karudi tena kuwa wa kwanza, ila utaachana naye, utatafuta watatu. Watatu ni huyu hapa. Huyu ina maana kwamba ni watatu. Kwa hiyo hapa kuna top 1, top 2 na top 3. Sasa moja kwa moja ukishafika maeneo haya hapa, wewe moja kwa moja huyu mtu wa kwanza huyu ana mkeka wake mmoja huu hapa, huwaga wanatoa mikeka nusu nusu. Katoa mkeka wa leo huu hapa, mkeka huu unaanza saa 10:30. Huu hapa Pasbaya pamoja na PSM Makassar. Anakwambia tips zao ni hizi hapa. Anakwambia timu ya pili, yani hii hapa, ishinde kwa neno inaitwa draw not bet.
Nadhani market hiyo wote tunaifahamu ya draw no bet. Kwa hiyo utaenda kubashiri kumpa huyu PSM Makassar, unampa ile market ya draw no bet, yani wakitoa draw beti yako inarudishwa. Aha, lakini pia opportunity hii unaweza ukajiongeza ukaweka game hii ya pili ishinde ama idraw, pia unaweza ukaweka hivyo. Kama hii market utaikosa, unaweza ukacheza timu ya pili ishinde au idraw. Baada hapo uta scroll down, akakuwekea mkeka mwingine huu hapa ambao unaitwa Arsenal Tivat pamoja na Budućnost, sijui kitu kama hicho. Okay, mkeka wake huyu jamaa anasema game ya pili hii hapa ndio ina win. Mkeka huu unaanza saa 10 kamili. Kwa hiyo sasa unaweza ukachukua game hii na ile pale ya pili, tayari ushapata game mbili. Okay, unaweza ukaja na kwa huyu pia. Huyu bwana amekuwekea mikeka yake mingapi? Moja, mbili, tatu. Amekuwekea mikeka yake mitatu ambayo ina odds 8. Katika hii mikeka mitatu ubashiri wake ni kama unavyoona. Game hii hapa kama huu ni mkeka wake wa tatu. Hii hapa ni game ya kwanza, hii hapa ni game ya pili na hii hapa ni game ya tatu, na ubashiri wake kama jinsi unavyoona. Game hii hapa ndio inashinda na odds zake hizi hapo. Millwall ndo anashinda na odds zake hizi hapo. Ford Reading anashinda na game na odds zake ndo hizi hapo. Kwa hiyo ni kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukachukua huu mkeka wenye odds 8 na ukafanya vitu vizuri. Pia unaweza ukajiongeza wewe mwenyewe kwamba kwa kuwa amesema hii hapa inashinda, wewe unaweza ukaweka shinda ama draw. Pia unaweza ukafanya hivyo ili kwa usalama zaidi. Lakini hawa watu ni top tips, yani ni watu wakubwa sana. Wanapobashiri hivi wanakuwa wana asilimia kubwa za ushindi. Okay, unaweza ukashuka chini tena tukamkuta yule jamaa wetu wa kwanza. Huyu jamaa wetu wa kwanza pia akatoa mkeka mwingine huu hapa, anakuambia draw no bet ya kwanza hii hapa ishinde. Wakitoa draw basi mkeka wako unakuwa unarudishwa. Aha, ukishuka hapa tena katoa mkeka huu. Sasa mkeka huu unaweza ukajishangaa hii ni nini? Hii hapa ni handicap. Hii ni handicap. Sasa kama hii ni handicap unacheza anakuambia hivi, hii game ya kwanza unaipa ifungwe magoli 4. Eh bwana, yani game hii tayari imeshafungwa magoli 4. Ndio kwa hiyo unaenda pale kwenye handicap full time unampa huyu bwana afungwe magoli 4 na odds zake ni hizi hapa. Aha, kwa hiyo ukikuta amekuandikia 2 AH afu akaweka labda kahas, ina maana kwamba handicap game ya pili unafuata maelekezo. Ukiona amekuwekea jumlisha, basi ujue ni handicap over, yani zile handicap kama unajua kuzitumia. Okay, mikeka ya huyu jamaa bwana, asilimia kubwa ina draw no bet. Kwa hiyo hapa katoa tena mkeka mwingine, anasema hii hapa Mulanga se ashinde ama a draw, unaweza ukacheza hivyo. Kwa hiyo mimi nimekupa chimbo hili leo. Mikeka iko mingi, mikeka iko mingi, mikeka iko mingi, mikeka iko mingi, mikeka iko mingi kabisa. Hii hapa yote ni mikeka, hii yote ni mikeka, hii yote ni mikeka, hii yote ni mikeka. Ni wewe tu unamchagua nani ambaye utaona amekupangia mkeka wako vizuri, ni kumchagua huyo huyo. Kama kwa mfano kama hapa huyu mshikaji akapanga madraw yote, ina odds 21. Hizi zote ni draw. Sasa kama unaamini na kama unaona ni freshi, basi unaweza ukapanga mikeka hii bwana, inasaidia sana. Mimi naitumia na mimi kuna wakati naitumia na ninafanikiwa fresh kabisa. Hebu tumia na wewe leo ili uone unafanikiwa vipi. Usisahau hii hapa kuwa ni handicap, hii hapa huwa ni handicap, ni michezo ya handicap. Kwa hiyo okay, unaweza ukatafuta mikeka yako humu, kuna maodds makubwa makubwa na kuna odds ndogo ndogo pia, yote yanawezekana.